Jukumu la kutoa elimu wengi huwa wanadhani ni la serikali peke yake. Hapana. Jukumu la mtoto huyu aweze kupata elimu, moja ni la serikali, inafanya kazi yake, itakupa madarasa, itakupa madawati, itakupa miundombinu yote inayofaa, lakini itakutengenezea barabara uweze kufika shuleni, itawalipa mishahara walimu, itaajiri walimu wa kutosha waje kufundisha. Sasa upo upande mwingine, kwa namna moja ama nyingine lazima utekeleze wajibu wake ambao ni wazazi. Wazazi mkiwazuia watoto wasiende shuleni, maana yake umemkosesha kupata elimu. Mzazi ukishindwa kuchangia mchango wowote, maana yake umekubali mtoto wa kwako ama wa jirani yako ama ndugu yako asipate elimu, ama ni ya msingi au ya sekondari. Kwa hiyo ni wasihi sana wazazi na walezi, mnafanya kazi kubwa kama hivi, mmejitolea ujenzi wa madarasa mawili na ofisi ya walimu. Sasa msisite kuendelea kuchangia pale inapobidi. Ziko changamoto nyingi zimetajwa kwenye risala. Moja, shule haina umeme. Najua kiukweli sisi ambao tunakaa kwenye nyumba zenye umeme, umuhimu wa umeme tunauona. Umeme sio anasa. Umeme sio anasa. Hebu na mimi nione umuhimu huo wa umeme. Najua kuvuta umeme, nguzo ziko jirani hapa, imepita hapa eh? Mimi kwenye swala la umeme kuvuta, na naamini walau ingia hata kwenye ofisi moja, alafu na nyie sasa shule muendelee, nitachangia milioni 1. Kwenye vifaa vya michezo, ndugu zangu, najua michezo ni afya eh? Lakini ni ajira. Sasa hawa watoto tukiwafanya wawe wanakuja tu shuleni, wanasoma, wanaondoka, wanarudi majumbani, si jambo jema. Ngoja tuwashike kidogo walau kwenye vifaa vya michezo. Nitawachangia watoto wa kiume kwa ajili ya football mipira miwili, lakini watoto wa kike walau netball hivi mipira miwili ambayo yote itakuwa na thamani ya shilingi 200,000. Lakini kwa watoto wa kiume walau basi jozi mbili, na watoto wa kike vile vile kwenye upande wa netball tutawapatia jozi mbili ambavyo vyote kwa pamoja jumla yake ni shilingi 600,000. Pamoja na hayo, ndugu zangu, nimesikia hapa upungufu wa madawati. Pamoja na NMB kutupatia madawati 50, lakini bado tunao upungufu wa madawati 60. Mwanafunzi kukaa chini, tumia mjeledi, tumia kiboko, mpige makofi, mpige ngumi, iwe ni ngwara, kufaulu ni jambo la nadra sana. Anakaa chini, anakaa chini, kufaulu ni jambo la nadra sana ndugu zangu. Sasa dawati moja ni nafikiri zuri kabisa ni kwenye 85,000 hivi kama sikosei. Hebu mimi naomba niwashike mkono kwa madawati 30 ambayo jumla yake ni kama milioni 2, jumla yake ni kama 2,550,000. Kwa hayo yote hayo ambayo tutakuwa tumewashika mkono, jumla yake ni karibia 4,750,000. Naomba niwatie moyo sana sana nyinyi watoto ambao mnamaliza darasa la 7. Nawatia moyo na naamini nyinyi wote hapa ni vipanga. Mtakwenda kufaulu na mtakwenda kidato cha kwanza mpaka cha 4, na baadaye tutawakuta huko kidato cha 5 mpaka cha 6. Na ninawakaribisha sana kwa niaba ya mtendaji mkuu mwenza wa kampuni ya Wazo Huru Media ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huko baadaye tunawakaribisha sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mungu akiwajalia mkasoma kwenye kile chuo, mtajua raha ya elimu.
Mimi nitamuongezea Mkurugenzi shilingi 200,000 kwa ajili ya kufanya hayo.